BMG pamoja daima.
Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekanyaga ardhi ya jiji la Mwanza akipitia uwanja wa ndege wa Mwanza kwa ajili ya kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kilizaliwa mwaka 1977. Miaka 45 tayari kimekwisha kutimiza, ikiwa ni miongoni mwa vyama vikongwe kabisa barani Afrika. Umri wa mtu mzima chama hiki kimekwisha kutimiza. Na hapa ni katika viunga vya jiji la Mwanza, Buzuruga, mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wengine wakifurahia ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukanyaga ardhi hii ya jiji la Mwanza akielekea mkoani Mara, ambapo pia atakuwa na ziara kuanzia tarehe hii 4 ambapo atawasili hadi tarehe 7, ambapo pia pamoja na sherehe za maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi atakagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara ambayo tangu enzi za uhuru ilipowekwa jiwe la msingi haikuweza kujengwa, lakini sasa kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mtangulizi wake John Pombe Magufuli hayati na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hospitali hiyo imekwisha kwenda katika hatua nzuri za kukamilika. Lakini pia tusisahau hapa jijini Mwanza miradi mbalimbali ya kimkakati, stendi ya mabasi na maegesho ya malori Nyamuhongoro, lakini pia jengo la airport, jengo la abiria, stendi ya mabasi Nyegezi, soko kuu jijini Mwanza. Haya yote yanaendelezwa ikiwa ni kazi nzuri ambayo inaendelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini pia usisahau ya kwamba kuna ujenzi wa miradi mingine kama daraja la JPM pale Kigongo. Yote haya yanafanyika. Sasa hizi ni sehemu tu ya shamra shamra kukuonyesha kila ambacho kinaendelea hapa jijini Mwanza wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipita hapa kuelekea mkoani Mara. Mwenyeji wake ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel pamoja na viongozi wengine. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMGTV. Tunakuonyesha matukio ya hapa na pale kuhusiana na ziara hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Haya, sasa tutaendelea kukujuza kile ambacho kitafuata. Kwa wakati huu na kuacha na haya matukio machache. Mimi naitwa GB Pazo.
Kwa majina naitwa Edith Emily Mudogo, ni diwani wa Nyegezi na hapa ni Igoma. Kwa hiyo ni jinsi gani wanawake, lakini wana CCM, lakini wananchi tulivyotoka mbali kwa ajili ya kuja kumpokea mama yetu mpenzi. Tunakupenda Samia Suluhu Hassan, karibu Mwanza, karibu Igoma.
Mnamwahidi nini mama?
Tutatekeleza, tunaenda kutekeleza na tutatekeleza, tutasimamia kwa nguvu zote na mambo yafanikiwe.
Mama anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi sana sana, tunampenda bure.
Haya,
Hongera Samia.
Okay.
Naitwa Anifa Muhele Mwita, diwani wa viti maalum jiji la Mwanza kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kiukweli kama unavyoona hamasa ni kubwa sana, wananchi wamejitokeza kwa hiari yao wenyewe kwa ajili ya kuja kumlaki mama, kumpokea na kumsindikiza akielekea mkoa wa Mara kwa ajili ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi.
Miaka 45 ya CCM, una lipi la kusema kama mama?
Ni mengi sana ya kusema, mengi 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 sana. Mama kaupiga mwingi sana. Wananchi nadhani tunaona namna ambavyo mama anaelekeza miradi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini kwa Tanzania nzima. Vipo vingi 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 sana, nikianza kuelezea sasa hivi ni vingi na muda hautatutosha. Kwa hiyo wenye macho wanaona na wenye masikio wanasikia. Mama anaupiga mwingi wa mama oye!
Haya, kila la heri jamani.
Asante.
Haya. Mapokezi haya ya mama hapa ni Igoma. Tunaendelea kujionea namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Mwanza wameweza kujiandaa kwa ajili ya mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawasili muda sio mrefu katika eneo hili la Igoma kwa ajili ya mapokezi. Mama wanasema anaupiga mwingi na haya ni mapokezi yake.
Mama Samia kaupiga mwingi.
Sema.
Mama Samia kaupiga mwingi. Kaupiga mwingi kwenye madarasa, kaimarisha chama, kaupiga mwingi wa kutosha. Nyamagana oye!
Haya, mama kaupiga mwingi, mama kaupiga.
Mama safi safi sana.
Haya ndio mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa ni Igoma, mapokezi haya ya mama kama ambavyo tunajionea tayari katika uwanja huu wa Mwanankanda hapa wilaya Magu mkoani Mwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawasili baada ya kuwa Wasili akitokea jijini Mwanza, na safari ni moja kuelekea katika mkoa wa Mara, ambapo pamoja na mengine huko atashiriki maadhimisho ya miaka 45 tangu kuasisiwa Chama cha Mapinduzi CCM kilichoasisiwa mwaka 1977. Haya ni mapokezi ya wakazi wa Magu hapa mkoani Mwanza, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra hizi za kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hii unaitazama ni BMG TV, tunakuonyesha tu sehemu ya mapokezi katika uwanja huu wa Mwanakanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapungia mkono wakazi wa hapa Magu.
Umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa nilionayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji na kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana. Waziri wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya, lakini niungane na wana Mwanza na wana Magu katika kukaribisha mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa niungane na wana Mwanza kupongeza sana kwa madarasa 12,000 kwa ajili ya shule za sekondari ambayo kote nchini umeturahisishia watoto wetu kupunguza kwenda umbali mrefu, lakini kubanana madarasani. Lakini katika mkoa wa Mwanza umepata madarasa 985 pamoja na madarasa 32 ya shule shikizi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na wazazi na walezi kote nchini wamekuwa wakinipigia simu wakiomba nikupongeze sana kwa kutuondolea adha hii. Mama Samia oye! Mwadira bababa na bamayo, tuntume nani? Mama Samia oye! Tuntume nani? Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia vyema miradi ambayo inatiririka mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Kiswaga, sihitaji kuyarudia, lakini kuhakikishia Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia kwa makini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha nyingi na mtiririko wa fedha ambao unatuletea kwenye halmashauri na manispaa na majiji zinasimamiwa vyema. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuhusu changamoto za Buchosa, jana ofisi ya Rais TAMISEMI tumepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na nikuhakikishie uchunguzi wa haraka tunaufanya ili kuhakikisha wale wabadhirifu ambao tutawabainisha wanauona mkono wa sheria, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikuhakikishie hili la Buchosa tutalifanyia kazi pamoja na maeneo mengine ambapo watendaji wa serikali wanaenda kinyume na utaratibu wa sheria, kanuni na miongozo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa, kabla hujateremka ulisema Buchosa na maeneo mengine. Nitajie maeneo mengine.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa ofisi ya Rais TAMISEMI Tuko tunafanya uchunguzi wa jiji la Mbeya kwenye taarifa ya mapato ya nusu mwaka. Jiji la Mbeya limeshuka kimapato, lakini taarifa tulizonazo kuna posi zaidi ya 72 zilizimwa kwa siku zaidi ya 100. Tuko tunachunguza ni nini kilipelekea posi hizo zizimwe, kwa sababu kuna upotevu wa mapato makubwa ambao tumeubainisha jiji la Mbeya, na tayari nimeshaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tunachunguza halmashauri ya Geita vijijini baada ya Mheshimiwa Msukuma kutoa tuhuma kwamba kuna ubadhirifu katika halmashauri ile, na mimi Mheshimiwa Rais, upo utaratibu wa serikali wa kufanya uchunguzi kuhakikisha pale ambapo ubadhirifu unafanyika tunachukua hatua, lakini pia tunazingatia utaratibu ili tusiweze kuwaonea wale watu ambao hawako kwenye hatia. Lakini haraka sana itakapopata uchunguzi, Mheshimiwa Rais, tutachukua hatua stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri ya Singida kupitia halmashauri kuu ya chama ya mkoa zilitokea changamoto kuhusu mkurugenzi wa halmashauri ya Singida, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uchunguzi kwa ajili ya kuletea ushauri na nini kifanyike, pamoja na manispaa ya Iringa mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunafanya thorough assessment, yani tathmini ya halmashauri zote kuhakikisha kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuwa mbunifu kuleta fedha nyingi za maendeleo zikienda kwenye halmashauri zisimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza wale wakurugenzi ambao wanaendelea kufuata taratibu, lakini wakurugenzi ambao wataenda nje ya maelekezo yako ulielekeza, hakuna senti hata moja utataka kusikia imeibiwa au imetumiwa kinyume na maelekezo na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha, nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi.
Hivyo ndivyo ambavyo shughuli hii inaweza kutamatika. Na sasa msafara huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unaondoka katika viunga hivi vya wilaya Magu hapa mkoani Mwanza kuelekea katika mkoa wa Mara. Hatimaye kazi imetamatika na sasa tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekwisha kuondoka katika viunga hivi vya wilaya Magu hapa mkoani Mwanza. Nasi timu ya habari sasa, kinachofuata baada ya hapa ni kuelekea kwa ajili ya majukumu mengine. Ulikuwa nami naitwa JB Pazo, Wellington Masele kutoka ITV pia alikuwepo, lakini pia wananzengo wa Magu na wenyewe walikuwepo hapa. Kwa ufupi tunasema hao ndio Watanzania wenyewe ambao wanaijenga nchi kizalendo kabisa. Hadi wakati mwingine, endelea kuitazama BMG TV. Mimi naitwa JB Pazo, bye bye.
BMG pamoja daima.